NURUNIA ni kampuni ya Kitanzania ambayo wao wanafanya kazi ya kukusogeza karibu na maduka, chochote kile ambacho unahitaji kufanya, iwe unahitaji kwenda shopping, kufanya manunuzi ya kitu chochote ambacho unahitaji kununua, basi wao kazi ambayo wanaifanya ni kukununulia kitu ambacho unakihitaji, kisha wanakusogezea popote pale ulipo. Haijalishi upo Dar es Salaam afu unahitaji kuagiza kitu kipo Mwanza, ama upo Mwanza unahitaji kuagiza kitu kipo Dar es Salaam. Wao kama NURUNIA wanafanya kazi ya kuchukua ama kununua kitu ambacho unakihitaji na kisha wanakisafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka kufikia hapo ulipo Mwanza, na kitu chako unakipokea kwa usalama wa hali ya juu. Kuna maswali mengi ya kujiuliza kwenye hili kwa sababu kumekuwepo na kampuni nyingi ambazo zinafanya hii kazi ya usafirishaji mitandaoni, lakini utapeli umekuwa ni gumzo. Mara nyingi watu wanalizwa pesa na kupoteza pesa kwa sababu tu ya kuagiza vitu kwenye kampuni ambazo hazijulikani na hazijasajiliwa. Sasa wao kama NURUNIA wanasema wamesajiliwa kiserikali na wanatambulika. Kwa hiyo kwenye swala la kuagiza kitu, usalama wa pesa, wanahakikisha kwamba pesa zako hazipotei na haupotezi kitu chochote. Hata mzigo wako pale ambapo unakuwa umeagiza, basi unaupokea ukiwa kwenye hali ya usalama. Na wana option mbili za kutuma mzigo. Kama unahitaji mzigo kwa haraka, basi wanakutumia kwa njia ya ndege. Kama upo Mwanza unahitaji mzigo utoke Dar es Salaam kwa haraka, basi utaupokea kwa njia ya ndege. Ila kama hauna haraka, basi njia ya basi ndo wanatumia pia kama njia ya pili kwenye kumtumia mteja mzigo kama anaohitaji. Na leo tupo hapa tunapiga story na miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi na NURUNIA. Atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani na anahusika na nini kutoka kwenye kampuni hiyo. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Berinda Lifad. Mimi ni mmoja wa wafanyakazi katika kampuni ya NURUNIA ambayo kwa nafasi yangu ninafanya kazi kama, naweza nikasema kama manager somehow, lakini niko katika ku-oversee activities ambazo zinaendelea kwenye NURUNIA.
Sawa. Nyie ni kampuni ambayo imejitokeza kwa ajili ya kuwarahisishia Watanzania kufanya manunuzi na mpo tayari wawaagize popote pale ambapo wanataka kuagiza. Huduma zenu ni huduma ambazo zinapatikana kwa Tanzania tu kwa sasa hivi. Hamjaanza ile kwamba labda mtu akitaka kuagiza mzigo China anaupata kupitia kwenu.
Huduma zetu kwa sasa hivi ni Tanzania na Uingereza. Yaani kwamba kama mtu anataka kuagiza bidhaa ndani ya Tanzania tunafanya, na kwa sasa akitaka kuagiza bidhaa yoyote kutoka Uingereza tayari kwa huo upande tumeshafanya, lakini lengo ni kwamba kumsaidia mtu yoyote aweze kuagiza bidhaa kutoka popote pale duniani. Kwa sasa kwa nje ya Tanzania mtu anaweza kuagiza na sisi bidhaa yoyote ile kutokea Uingereza. Tunaendelea kushughulikia ili kupanua mipaka zaidi kwa ajili ya kupata kuagiza nchi mbalimbali, ila kwa sasa ni Tanzania na Uingereza.
Okay, na pengine turudi kwa hapa Tanzania, mtu aliyepo Mwanza akitaka kuagiza bidhaa yoyote labda kutokea Dar es Salaam anataka kuagiza na yupo Mwanza, pesa anazo, kile kitu ambacho anaagiza sokoni, labda tuseme kinauzwa 50,000, yeye atajuaje kama kinauzwa 50,000 na inatakiwa atoe ile 50,000?
Okay, so kwa sisi kama NURUNIA kwa sasa, kwa sababu tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mteja yoyote yule ama mtu yoyote yule anapofanya bidhaa either, I mean biashara either kununua ama kuuza, anakuwa na usalama wa pesa yake lakini pia wa bidhaa yake. Kwa hiyo tunachofanya, kwa mfano labda mtu yuko Mwanza, kama hiyo scenario uliotoa, mtu yuko Mwanza na anataka kuagiza bidhaa ambayo iko Dar es Salaam. Kwa sisi tutakachofanya, vijana wetu wataenda kwenye bidhaa husika ambapo labda hiyo bidhaa inapatikanika, na tunafanya mawasiliano kwa njia ya simu ya kawaida, hata kwa njia ya WhatsApp, lakini ni kwamba tutafika mpaka pale sehemu ambapo bidhaa inauzwa, alafu tutafanya mawasiliano pamoja na yule mteja ambaye ndo anataka kununua hiyo bidhaa ili aweze kutumiwa, ili aweze kuhakiki bei na kila kitu, kwa sababu sisi tunakuwa ni middleman kati ya mnunuzi na muuzaji.
Yaani kwamba sisi sio kwamba tuna duka tunauza ama tunafanya, sisi ni middleman kati ya mnunuzi na muuzaji. Kwa hiyo tunachofanya tuna connect hawa wawili ili wote wawili waweze kuwa salama, kwamba mnunuzi aweze kuwa safe anapotoa pesa yake ajue imekwenda salama, na muuzaji pia aweze kujua kwamba yeye sana sana hana, yani unakuta muuzaji hana mambo mengi ya kupoteza, japo kuna muda anaweza akapata changamoto, labda mtu anaagiza bidhaa hatumi hela, hafanyaje. Kwa sisi tunakuwa katikati yao ili kuondoa ile gap ya kwamba usalama ukoje, bei zikoje, ama uhalisia wa biashara na bidhaa ukoje. Sisi ndo tunaingilia hapo kati ili kuhakikisha kwamba mnunuzi na muuzaji wote wawili biashara zao ama ile exchange ya bidhaa na hela inakwenda salama kabisa.
Na pale ambapo tayari anakuwa ameshaagiza, swala la kufanya malipo anafanya kwa staili gani? Baada ya kupokea mzigo ama anafanya wakati mnataka kwenda kumchukulia kile kitu ambacho ameagiza ndo pale anafanya malipo ili kusudi muweze kumchukulia?
Baada ya sisi kumuhakikishia kwamba bidhaa ipo na ni kiasi fulani. Kwa sasa sisi hatuchukui hela ya bidhaa. Kwa hiyo tukiwa pale kwa muuzaji bidhaa watafanya malipo wao kwa wao, na sisi atatupa hela yetu ama service charge yetu kwenye simu yetu. Sisi ni kampuni ambayo imesajiliwa kabisa, tuna huduma za malipo, kwa mfano kuna mambo ya lipa kwa simu na nini. Kwa hiyo sisi hatuchukui hela ya bidhaa kabisa. Yaani sisi kazi yetu ni kumrahisishia mteja kwamba ajue bidhaa kweli ni uhakika. Kwa hiyo tukiwa pale pale atafanya hiyo malipo ya hiyo bidhaa, and then sisi tutaichukua baada ya bidhaa kulipiwa, tutaichukua, tutaenda kumtumia kama yuko mkoani tutamtumia. Kwa hiyo malipo yanakuwa kwa design hiyo hapo, kwamba tukishamhakikishia mteja kwamba bidhaa ni ABCD. Kwa hiyo yeye anachofanya atafanya malipo kwa yule anayeuza, alafu sisi atatupa service charge yetu, tunamtumia mzigo wake anapata. Kwa hapo inakuwa yuko salama kabisa, hatushiki hela ya mteja kwa ajili ya bidhaa ile kununua, na yule muuzaji anapata hela yake direct.
Na kwenye swala la usalama wa mzigo wa mteja wakati ameshaagiza tayari na ameshafanya malipo, mfano mtu ambaye yupo Mwanza, Mwanza ni safari kubwa kutoka Dar kwenda Mwanza, inachukua kama muda gani kupata mzigo wake? Na ikitokea emergency, labda mzigo umepotea au imetokea la kutokea lakini mzigo hakuupata, ile gharama inakuwaje? Nyie ndio mnaingia gharama za kumnunulia ili kusudi mpaka apate kitu chake, ama mnagawana katikati ya hasara ambayo itakuwa imepatikana pale?
Kwa mfano kwa huduma za kusafirisha mizigo ambayo inakwenda, kama mtu anaagiza bidhaa kutokea Dar es Salaam alafu mzigo unakwenda nje ya Dar es Salaam, tunachofanya kuna njia mbili ya kusafirisha. Kuna njia ya kusafirisha kwa basi, lakini pia tuna express ya kusafirisha kwa ndege, ambayo ya kusafirisha kwa ndege of course gharama zake zinakuwa ni juu zaidi kulingana na uhitaji na muda na urgency. Lakini kwa njia ambayo inatumika kwa kawaida, kwa njia ya basi, tunatumia mabasi ambayo naweza kusema ni aminifu, yani kwamba mwisho wa siku mzigo wake unafika salama. Na mara nyingi ukisafirisha kwa njia ya basi unakuwa unataja pale thamani ya mzigo, kwa sababu wao pia watu wa kwenye mabasi wanakuwa wanahitaji kujua ile value ya mzigo wanaosafirisha, ili ikitokea chochote kile kunakuwa na ile kuna kukava labda kama ni hasara ama ni nini. Lakini kwa muda wote ambapo inakuwa inasafirisha kwa basi, tunasafirisha kwa mabasi ambayo yani yako responsible, na unamwambia kabisa kwamba huu mzigo ni yani ni ufike salama ama ni wa thamani, kwamba anajua kabisa ikitokea cha kutokea lazima atalipia fidia yeye kama yeye mtu wa basi. Kwa hiyo mteja kazi yake ni kusubiri tu. Kwa hiyo kama mzigo labda unaenda Mwanza kutokea Dar es Salaam, labda basi imetumwa kwamba imeondoka asubuhi, yeye basi kama imetumwa labda let's say Jumatatu asubuhi umeondoka mzigo, ina maana Jumanne ana uhakika wa kupata mzigo wake, kwa sababu unakuta labda Dar Mwanza kwa basi ni safari ya siku moja. Kwa hiyo usalama unakuwa upo kabisa, uko assured, na kama kunatokea na changamoto yoyote ile, basi changamoto haiwezi ikaa kwa mteja, kwa sababu itakuwa inabebwa na NURUNIA pamoja na wale wanaosafirisha huo mzigo.
Okay, so pale mteja anapofanya manunuzi na mkamtumia kwa njia ya ndege, ule mzigo anaupokea ukiwa wapi? Yaani anaufuata moja kwa moja pale airport, kuna mtu ambaye atakuwa amekabidhiwa, ama kuna mawakala ambao mpo nao, mzigo ukifika basi wanauchukua wanakaa nao kwenye ofisi zenu labda, alafu mteja akitaka Mzigo ukishafika basi mteja mnamwambia mzigo umeshafika, anaenda kuchukua kwa mawakala wenu.
Yaani sisi mzigo ukishafika tunampa contact kama ukiwa umepelekwa kwa ndege. Ni yani haitofautiani sana na ile kama kwa basi, ni vile tu kwamba kwa basi ataenda labda bus stand na kila kitu, lakini kwa mfano kama ukisafirishwa kwa ndege basi tutampa contact kwamba mzigo wako unafika, kwa sababu ndege ni matter of express, ina maana utafika haraka zaidi. Kwa hiyo tunamwambia kwamba mzigo wako umeutaka leo, utafika leo, contact ABCD, mzigo wako utaupata labda saa fulani. Kwa hiyo anakuwa yuko salama kabisa na mzigo anaupata ndani ya muda mfupi. Japo kwa upande wa ndege sasa ndo kama nilivyosema mwanzo, gharama za kusafirisha express yoyote ile lazima inakupo gharama iko juu kidogo kuliko hii ya kawaida ambayo inakuwa sio ya express. Kwa kama akisafirisha kwa ndege basi anapewa contacts ya wapi auchukue mzigo wake ambao unafika ndani ya muda mfupi.
Okay.
Yes.
Sawa. Na kwenye swala la kufanya manunuzi kutoka kuagiza kutoka nje ya nchi, umesema mtu akitaka kuagiza mizigo kutoka Uingereza basi nyie mnafanya hiyo kazi ya kumletea mizigo mpaka nyumbani. Hii huduma mmeanza ni kama muda gani sasa hivi?
Kwa sasa NURUNIA imekuwa ina operate kwa mwaka na yani imekuwa ni mwaka na miezi kadhaa sasa tangu ianze operations zake. Kwa hiyo officially tulianza kazi mwaka 2021 mwanzoni kabisa baada ya kukamilisha process zote, kwa sababu NURUNIA ni kampuni iliyosajiliwa kabisa na inalipa kodi kwa serikali ya Tanzania kwa ajili ya kuongeza pato la taifa kwenye mapato ya kodi. Kwa hiyo baada ya kukamilisha mwaka jana mwanzoni kabisa tulikamilisha process zote za usajili na kulipa kodi na ndipo tukaanza operations. Kwa hiyo mpaka sasa imekuwa ni mwaka na miezi kama miwili hivi tangu tuanze operations za NURUNIA.
Okay, lakini kwa wateja wanaoagiza mizigo kutoka Uingereza na wateja wanaoagiza mizigo kutoka China, mimi ninavyoelewa labda wateja wanaoagiza mizigo kutoka China ndo ni wengi kuzidi wanaoagiza kutoka Uingereza. Kwa nini nyie mmeanzia wale wanaoagiza mizigo kutoka Uingereza na si China? Kwa sababu tumeona hata kampuni nyingi pia zinaanzia kuhudumia wateja wanaoagiza mizigo kutoka China.
Actually ni kweli kabisa kwamba wateja wa kutoka China, kwa sababu unajua China imekaa kibiashara zaidi, kwamba wafanyabiashara wengi wanachukua mizigo China, Uturuki na wapi na wapi. Kwa upande wa Uingereza, kikubwa ambacho kilitufanya tuanze na upande wa Uingereza kwanza ilikuwa ni swala la kukamilisha ile accessibility ya sisi na wauzaji ama na bidhaa kutoka Uingereza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imefanyika kwa haraka zaidi, kwa sababu hatutaki kufanya kazi tu ili mradi, tunataka tufanye kazi ya uhakika kwamba kama mtu anaagiza mzigo wake kutoka nje kupitia sisi, basi awe na uhakika. Na katika hapo tulipata ile accessibility ya haraka zaidi na uhakika ilikuwa ni kutokea Uingereza kwa sababu ya connections ambazo ziko Uingereza. Lakini pia Uingereza kuna bidhaa nyingi ambazo unakuta watu wanatumia sio tu kwa upande wa biashara, hata kwa upande binafsi. Kwa mfano, labda let's say kwa wadada unakuta kuna beauty products nyingi sana ambazo ni genuine, ambazo ni nzuri, alafu zinatokea kwa wingi Uingereza. Kwa mfano unakuta hata hizi sijui body creams sijui nini ambazo hazichubui, zinapendezesha mwili, yani kuna bidhaa ambazo ni zile genuine kwa upande sana sana wa wanawake, ambazo zinatokea Uingereza, ambazo huwezi ukasema labda utaipata China ama wapi. Yani labda unakuta ukiipata sehemu nyingine sio original. Yani unakuta kile kitu ambacho original kabisa kinapatikana Uingereza. Kwa mfano kama kwa Uingereza ni mostly hivyo kwamba tulipata hiyo kwanza uhakika wa kuconnect wateja ama watu wanaotaka bidhaa kutoka huku na kule, tulipata Uingereza kwa haraka zaidi, lakini pia kwa sababu ya nature ya products nyingi ambazo unakuta watu wanatumia.
Na utofauti wa bei ama jinsi ambavyo mmeweka bei zenu ni kwamba mtu analipia mzigo kulingana na uzito, mnapima kwa kilo, ama bei zinatofautiana kwa staili gani kati ya mzigo na mzigo?
Okay, kama ni mzigo wa kutokea nje ya nchi, most of the times bei, kwa sababu sisi tunachofanya tunampa mteja yani Yaani kama nilivyokuambia, tuko pale katikati ya mnunuzi na muuzaji. Kwa hiyo tunachofanya kwa sisi kwamba tukimsafirishia mteja kutokea nje, ina maana uzito wa mzigo ndo utadetermine ama utatambulisha ama utajulisha kiasi gani kitahitajika. Yaani ukiachilia mbali na ile, yes, kwa hiyo uzito.
Alipie.
Lakini kwa hapa hapa Tanzania inategemeana sana sana, kwa mfano kama let's say ni ndani ya Dar es Salaam, inategemeana na umbali wa mteja alipo, kwa sababu ni swala tu la usafiri. Unakuta usafiri unapatikanika kwa urahisi na bei zetu ni nafuu kabisa, nafuu kabisa. Kwa hiyo unakuta inategemeana tu na umbali. Kama sehemu ni karibu, yani basi delivery fee ni nafuu kabisa. Kama ni mkoani ni hizi hizi bei tu za kawaida. Mkoani unakuta watu wanatuma mzigo 5,000, 10,000, umeona, kwao kama hivyo. Kwa hiyo inategemeana sana sana ndani ya Tanzania inategemeana na umbali, lakini kama ni kutokea nje ya nchi inakuwa pia uzito wa mzigo unakuwa unaongeza bei, kwa sababu hata kule wanapima pia kwa uzito wanapokuwa wanasafirisha, wanapima kwa uzito na kukutajia bei.
Okay, sawa. Na malengo yenu makubwa pia mengine pengine baadaye mnatamani kuwa na mawakala kwenye mikoa mbalimbali ambayo mtakuwa na wateja wengi, sivyo?
Yes, malengo yetu ni hayo, kuwa na mawakala mikoa mbalimbali, lakini pia lengo kubwa kabisa ni kwamba sisi kama NURUNIA Company tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarahisisha, yani kufanya huduma ya upatikanaji wa bidhaa kwa mtu yeyote, yani kama kuprovide platform ambayo itakuwa ni solution kwa wauzaji na wanunuzi kwa unafuu kabisa, ili hata pia kuweza kuchangia pato la taifa, kwamba ina maana that way tutaweza kuencourage watu kufanya biashara, maana watakuwa wanaweza kuagiza bidhaa kwa urahisi, lakini pia kuencourage mauzo na manunuzi, kwa sababu mtu anajua hatopata shida kununua. Kwa lengo kubwa ni kurahisisha huo mchakato mzima na pia kuwa na mawakala katika nchi nzima, ili asiwepo wa kuachwa nyuma katika kupata huduma kwa unafuu na kwa urahisi zaidi kupitia NURUNIA Company Limited.
Okay, kwa hiyo makao makuu ya ofisi zenu kama NURUNIA yapo Dar es Salaam kwa sasa hivi, right?
Yes, kwa sasa hivi makao makuu yako Dar es Salaam.
Sasa mimi nashukuru sana kwa time yako kukubali kupiga story na sisi na Watanzania wengine pia ambao wanakutazama kupitia hapa EMTV News. Kingine labda kitu cha mwisho ambacho unahitaji kuzungumza na wateja wenu.
Okay, kitu kikubwa ambacho natamani kuwafahamisha wateja wetu ambao wako Tanzania ama wapo nje ya Tanzania ni kwamba tunaenda kumnunulia mtu bidhaa zake, hata kama ni duka ama ni nini kwa jumla ama kwa rejareja ambaye labda hayuko Dar es Salaam, anataka kujumua kwa jumla, tunaenda kumnunulia, tunamtumia. Ina maana yeye ata cut down cost za nauli ya yeye kwenda sijui labda Dar es Salaam, sijui kutafuta sehemu ya kufikia. Atakachofanya ni kwamba atatupa tu mahitaji, maana kuna vijana wetu ambao ni waaminifu kabisa, wanajua soko, wanajua, unamwelekeza mimi mzigo wangu nachukua 1 2 3, anaenda anachukua, tunaufunga, unasafirishwa, unaletewa. Kwa hiyo inakurahisishia wewe hata wewe mfanya biashara unakuwa uko kwenye nafasi ya kumaximize profit, ambaye labda unachukua bidhaa zako Dar es Salaam, hauko Dar es Salaam. Lakini pia kuna yule ambaye anataka kununua kitu lakini hana uhakika kabla hajalipia, kama uliongelea swala la usalama wa fedha, na nikakwambia NURUNIA tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunampa mteja ajue kwamba fedha yake iko secure katika swala zima la kufanya ununuzi. Kwa hiyo kama mtu anataka kununua bidhaa, hata kama ni bidhaa sijui ndogo ama ni vipi, ila hana uhakika, ameona tu Instagram account inaonyesha kwamba tunafanya biashara 1 2 3, tunauza mikoani, tunatuma. Sisi tuko hapo kwa ajili ya kwamba atuagize twende kwenye hiyo biashara tuka confirm, tukahakiki, je, yaliyomo yamo ama ni vipi, kabla hajafanya transaction, ili aweze kupewa hiyo bidhaa yake. Na tukishamhakikishia tunaambia 1 2 3, kweli bidhaa ipo, kama unalipia lipia, utumiwe kitu kweli ni genuine. Kwa hiyo tunafanya mambo hayo kwa sasa, kama ambavyo nimekuambia kwamba tunafanya swala la delivery, tunafanya swala la kwenda kumnunulia mtu labda mzigo atakao ni wa biashara wa nini, tunafanya swala la kwenda kumhakikishia mtu bidhaa na matumizi pia hata ya ndani. Unakuta kuna mwingine anatamani sana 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 aende labda sokoni Ilala, let's say mtu wa Dar es Salaam aende sokoni Ilala, lakini hana muda, anatupa sisi mahitaji yake, list yake.
Tararararara, mimi nataka ABCD. Sisi tunaenda sokoni, tunamfanyia shopping, tunampelekea mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo anakuwa ameokoa muda na zile adha sijui za kufanyaje. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu anaona thamani ya pesa yake katika kununua vitu, lakini pia hata mfanyabiashara ana maximize profit kwa namna hiyo hapo.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana Erasto.